Naendelea inshallah. Kabla hajatoka katika kuwafanyia wema wazee wawili, siwezi kutoka tu bila ya kutaja aya hii ambazo ziko aya tano zimetajwa bilwalidaini ihsana wa bilwalidaini ihsana katika Qur'ani. Alafu kisha nsitaje katika hizi baada ya kuwa tumeitaja waqadha rabbuka, ameshapitisha hukumu yake, alla ta'budu illa iyyahu, si maabudu ila Allah, akaambatanisha pale pale wa bilwalidaini ihsana. Tunachukua wasia wa Mwenyezi Mungu, aya ya 15 sura Ahqaf. Mwenyezi Mungu anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tukamuhusia binadamu kwa wazee wake wawili wafanyie wema. Hamalathu ummuhu, amembeba mamake, amechukua mimba yake, kurhan, kwa shida na tabu. Wa wada'athu kurhan, na akamzaa kwa tabu na shida. Kule tumesema nini? Wahnan ala wahn katika Lukmaan, eh? Hapa kurhan na kurhan, kwa karaha na tabu na shida na dhiki, mambo chungu zima yanampitikia mama mtu wakati anapokuwa na mimba yake. Wa hamluhu, na kumbeba mtoto huyu tumboni, mimba yake, wafisaluhu, mpaka hadi kumwachisha ziwa, 30 shahra, miezi mingapi? Miezi 30. Tumeshaelezea jana. Hata idha balagha ashuddah, basi anapofika huyu bwana huyu aliyezaliwa katika ujana wake na nguvu zake na uzima, utu uzima wake, wa balagha 40 sana, na akatimiza miaka 40, qala, anatakiwa aseme hii nasaha kutoka Mwenyezi Mungu, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anatufundisha unapofika miaka 40, anapofika huyo miaka 40 anasema, wallahi jana nilikuwa nasikiliza katika yaliyogunduliwa Uingereza siku mbili hizi hivi karibuni kwamba akili inaendelea kukua na kukua mpaka inafikia maximum katika umri wa miaka 40. Kwa hivyo ufahamu wake na kila kitu kuja katika miaka 40. Ikianza tu kutoka hapo inaanza kudeteriorate, inaanza kupungua pungua baada ya miaka 40 katika ufahamu, katika kuweza kukusanya maaluma, katika kukumbuka, na katika matumizi ya akili yote kwa ujumla. Kila ukija karibu na 40 bado kidogo afadhali, kila ukisonga mbele mambo madogo madogo unaanza kusahau. Lakini heshima hii kwamba watu wengine wamesema kusahau huku sio kwa sababu ya utu uzima, bali kwamba memori yake katika ubongo wake umetia mambo mengi mpaka memory ishaanza kujaa. Sasa ile kuitafuta maaluma fulani information inabidi uchimbe sana katika mafaili mengi sana, si rahisi. Toka miaka 60 nyuma, 65 nyuma, 50 nyuma, 40 nyuma, yeye anajaza tu memory, kwa sababu kila mtazamo wako ni information natia katika akili. Ile ukitizama tu basi nataka ukigeuza kichwa kulia tu ushatia mambo mengine. Hapo umetizama ukuta na rangi ya ukuta na carpet hapa la msikitini, umetizama huku, umetizama dirisha, umeona nje nyumba iliyokuwa pale mbele yetu na magari yaliyopaki. Ukitizama upande huu unaona sana na zote unatia tu, unajaza katika memory. Kila sekunde wewe unatia memory. Hebu niambie GB ngapi ushatia? Sasa kwa hivyo ni utu uzima, sio kwa sababu maalumati mengi, memory zimejaa katika bongo na ubongo bado inapokea. Kwa hivyo si rahisi. Kumbuki yule miaka 45 tulikuwa naye tukicheza, nani 45 akikaa jirani yako bwana, akikaa jirani yako, wallahi sasa hivi nakuja kidogo. Alikuwa akifanya kaza, sasa nitamkumbuka. Umetoa toa katika ile information katika memory mpaka ikaja juu. Subhanallah, hata idha balagha 40 sana wamegundua sasa. Mimi naona zamani astronauts wanaopelekwa katika rocket katika nini kwenda nje katika Mars, katika moon walipokwenda walikuwa wote katika age ya 38, 39, 40 mwanzo, au kina Yuri Gagarin na kina Armstrong na kina na wengineo, hao wote walikuwa katika age hizo. Wamegundua kwamba mtu katika perfection ya understanding na power ni kwa ukamilifu na kwa umri huu. Mwenyezi Mungu ametaja hii ambayo mitume mara nyingi wanapopewa utume katika umri wa miaka 40, kwa sababu aqli nadhij, akili yake imeshawiva vya kutosha vya kuweza kufahamu chochote, sawa. Kwa hivyo hata idha balagha 40 sana Anapotimia miaka 40, qala rabbi auzi'ni an ashkura, nipe fursa ya Rabbi, nionyeshe, nifahamishe, niweze nini kushukuru ni'mataka, neema yako lati an'amta alayhi, ulionineemesha, wa ala walidayya, na wazee wangu wawili, baba na mama. Wacha nikushukuru neema ulionipa kwa kunipa wazee wawili wazuri hawa wema, na namna gani walivyonitazama. Kwa hivyo na mimi nitekeleze. Wa an amala salihan, na nifanye mema, na katika jumla ya mema kuwatazama kwa uzuri na kuwakirimu wazee wangu wawili. Tardhah, amali gani salihan tardhahu, inaoridhika nayo ya Rab, itoke nje ya birrul walidain, na wewe umehimiza wa bil walidain ihsan. Kwa hivyo an amala salihan tardhah wa aslih li fi dhurriyyati, kama nilivyokuomba kwa ajili ya wazee wangu wawili, na pia unitengezee dhuria yangu, vizazi vyangu. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, nimetubu natubia kwako na mimi miongoni mwa waliosalim amri kwako. Kwa hivyo tunatoka katika maudhui ya kuwakirimu wazee wawili. Hii ilikuwa aya ngapi? Aya ya 13, Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Alafu ikaja aya ya 14, wa wasaina al-insana biwalidayhi. Tumesema binadamu tumemuhusia kwa wazee wake wawili, na tulisoma sasa hivi aya ya 15 katika Ahqaf, wa wasaina al-insana, imekuja pale. Na binadamu kila anapohusiwa na Mwenyezi Mungu basi atizame nasaha ile, wasia ule, mawaidha yale yana uzito gani, madhari yametajwa na Mwenyezi Mungu, asije akawa mbali na nasaha zile na wasia ule. Na bila shaka ikiwa tumehusia binadamu na Luqman al-Hakim amehusiwa, na bila shaka na yeye amehusia watoto wake, na hili Mwenyezi Mungu jinsi alivyolipa uzito kwa ihsan liwalidain na kufahamisha tu, kumkumbusha tu binadamu kwamba hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini anishkur li waliwalidaika, nishukuru mimi kwa sababu mimi Mungu wako nilokuumba, na washukuru wazee wako kwa sababu ndio niliowajalia wao wanakulea wewe, Nimewajalia wao wazee wema kwa ajili ya kukulea malezi mazuri, na nyote nyinyi ilayya almasir, mtarudi kwangu, kwangu mimi narudi. Isipokuwa tu tukasema katika aya 15 jana, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, wakijitahid wakikushikilia kunishirikisha mimi kwa jambo ambalo huna ilmu nalo, fala tutihuma. Hapa taa inaanguka moja kwa moja. Kama wazee wawili watakuwa katika kutekeleza maamrisho yangu, basi lazima wape haki zao. Fala tutihuma. Lakini hata hivyo, wache na kufuru yao, wache na ulevi wao, wache na amali zao mbaya, hiari zao, lakini wewe tekeleza wajibu wako kwa kule kukulea wewe, walipe. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, nenda nao, usahibu nao, uwe pamoja nao, mkae nao kwa wema. Wattabi sabila, lakini wewe fuata njia man anaba ilayya, wale ambao walioelekea kwangu wakaniabudu mimi, yani fuata njia ya mu'minin. Wattabi sabila almu'minina alladhina anabu ilayya, wattabi sabila man anaba ilayya, thumma, ikisha baadaye mwisho, ilayya marji'ukum, mtarudi kwangu, fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, ili nikwambieni yale mliokuwa mkifanya. Aya 16, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya, naendelea nasaha za Lukmaan. Ya bunayya innaha, ujue ya kwamba intaku mithqala habba, na kiwepo kitu chenye uzito wa chembe ya nini, min khardal. Hii khardali ni chembe ndogo kabisa katika nafaka, ni chembe ndogo kabisa khardal, eh? Na hii umepigwa mfano khardal, na sehemu nyingine imepigwa mfano dharra. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kuna maana moja inayokurubia kwamba kitu kilichokuwa kidogo kabisa, na Mwenyezi Mungu anapopenda kupiga mifano si lazima akamate moja tu. Leo anasema khardal, pale anasema dharra. Subhanallah, watu waliokaa wakachunguza wakaendelea katika elimu ya chemistry wakaona watazama mada zote zilizokuwemo katika dunia, eh? Wakachunguza kwamba zina elements asili yake mia na kidogo, na kila moja wakaijua, hii calcium, hii sodium, hii potassium, hii sijui nini, aluminium, hii nini, iron, au sio? Na kila mada hii anaona iliyokuwa zenye kukamatika kama jiwe, kama vitu vingine, viliokuwa majimaji na viliokuwa katika hali ya hewa gesi, mvuke, iko hydrogen, iko oxygen, nitrogen, eh? Na hizi zote hizi wamegundua wanasayansi, wakenda wakatazama hizi asili ya element yoyote ukichukua, nyingine zimechanganyika element mbili pamoja, sodium na chlorine zimechanganyika, imekuwa sodium chloride, chumvi, eh? Na vitu vinginevyo. Kwa hivyo ukitizama, wameona kwamba kila element, subhanallah, kila element ina smallest particle ndani yake, ni sehemu ndogo kabisa. Ukigawa ukaigawa ukachukua sehemu ndogo kabisa, wakasema hakuna kidogo zaidi kuliko nini? Atom. Kwa hivyo atom kwa Arabu wanaita dharra, eh? Atomic energy, eh? Atomic bomb, kumbula dharia wanaita, eh? Na dharra ni chembe, the smallest particle of an element, ni sehemu ndogo kabisa ya element. Na ukitizama takwinu mfumo wake ina nini ndani yake ile dharra, unaona kwamba kina nucleus ndani, mna protons, mna electrons, mna neutrons, vitu hivi ambavyo ndivyo vilivyojengeka kwa kila element. Basi ndani yake mna protons na electron, mna proton zenye kuleta chaji za positive na kuna negative electron zenye kuzunguka nje ya nucleus, nje ya kiini cha nini, cha atom yenyewe ya hiyo substance yenyewe. Halafu kisha baadaye inapokutana moja na nyingine, ma electrons zinaingiana huku na huku, inapatikana chemical reaction, huku inaingia na huku, hupata mada mpya, mada nyingine. Unachukua hydrogen, unachukua oxygen, unatia katika maji, umeme unapitisha by electrolysis, wanasema unaweza kufanya maji au maji ukagawa kwa gesi yake mbili, moja hydrogen ikakusanywa katika chombo, huku imeingia hydrogen na huku oxygen. Kwa hivyo binadamu amekwenda ameona kwamba udogo kabisa kuliko chote ni dharra. Akili yetu imefika kwenye dharra tu. Taib, dharra ndio kidogo hiyo. Mwenyezi Mungu ametumia zamani kauli, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Subhanallah, nenda kwenye udogo wa kila kitu mpaka unafikia kwenye dharra. Wewe chini ya dharra unajua? Hakuna unajua ila Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema siku hiyo itapigwa jibali, wa humila aljibali fadukata dakkatan wahida, pigo moja tu, au sivyo? Halafu habari ikishapigwa, halafu utaona kama ni zinatawanyika, sio chembe ndogo. Maana ukivunja jiwe wewe mwisho wake unapata chembe nyembamba kama unga. Je, unaruka ule kama vumbi? Huwezi kuvunja. Mwenyezi Mungu atapiga, watakujibalu kalihni almanfush, kama usufi uliotawanyika. Hebu tizama, subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatumia hapa khardal, ni chembe ndogo kabisa kwa mujibu wa ufahamu wa binadamu.
Akatumia atom kwa mujibu wa fahamu waliosoma, wakasema wameingia katika mambo ya chemistry, ma chemical reaction ya substances mbalimbali na atom na nini, kaambia nenda utaikuta dhara huko. Na una neno jingine leo tarudi kwenye neno lilotumia katika Qur'ani, faman ya'mal mithqala dharra, udogo wa kitendo chako kiwe kidogo kabisa, kama iweza kama atom, eh? Kama atom ndogo, yarahu, ataona siku ya Kiyama kila kitu. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Time imekwisha, yatosha kwa leo. Hii aya ya 16 tumeigusa tu, lakini hasa itakuwa ni aya ya kesho biidhnillah. Hadha wallahu alam. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد نبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم.